Jijini Nairobi wanachunguza mauaji tata ya watoto wawili walioondoka nyumbani juzi usiku kumtafuta mama yao aliyeondoka nyumbani mapema kwenda hospitalini. Watoto hao walinakiliwa kwenye kanda ya video wakitoka na kisha kuabiri gari na baadaye wakapatikana katika maeneo ya Bahati na Parklands. Haya yanajiri huku mwili wa mwanamke mwingine ukipatikana katika eneo la Machakos, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ode Francis.
Familia ya Amina Abdirashid Dahir pamoja na Nuswaiba Dahir imefika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City ambapo wana wao wamepumzika wasikutane nao tena maishani. Wawili hao wenye miaka 11 na 22 walitoka nyumbani kumtafuta mama yao saa 5 usiku aliyekuwa ameondoka nyumbani mapema kwenda hospitalini maeneo ya Eastleigh.
Anti yetu anaitwa Waris alienda, alisema anataka kwenda kuangalia skin yake hapa BBS Mall, na alipoenda ilikuwa ni saa 2:30. Walimngojea wao mpaka ikafika saa 5 na bado hajarudi. Wakimpigia simu anasema ninafika nakuja. Na then hawa wakasema hawa wasichana wawili sasa ambao wameletwa, huyu Amina Dahir na huyu kazini yake mdogo, wamesema sasa tuende tumchukue, but it's late, lakini tuende tukamchukue.
Picha hizi za CCTV zinawaona wawili hao Amina na Nuswaiba wakipiga simu kisha gari linaonekana kufika na wote kuingia katika gari hilo.
Na hiyo ndio mara yetu ya mwisho kuwaona na wao pia kuonekana. Different. Huyu mdogo anasemekana amepatikana hapa Ngong na huyu mwingine pale Parklands.
Na ilipofika asubuhi, familia hii ikapata habari kuwa wana wao wamepatikana wakiwa wamefariki maeneo ya Park Roads na Bahati.
Asubuhi tunasikia habari kuna maiti imewekwa hapa Park Roads, ndio tumekuja kuhakikisha kama ni yeye. Tumemkuta akiwa ameuliwa vibaya, amekatwa katwa. Mama yao bado sahi hajulikani kama ako hai ama waliowaua hawa pia amemuua, because wametupwa, miili yao imetupwa pahali different different.
Katika kaunti ya Machakos, mwili wa mama wawili hao kwa jina Waris umepatikana kichakani kaunti ya Machakos ukiwa umekatakatwa na sehemu ya mikono ikiwa haipo, majeraha sawia na yale ya Amina pamoja na Nuswaiba na kufikishwa katika makafani ya Machakos.
And the body is badly mutilated. And up to this time, what we can say is that our pathologists are going to take over, do the postmortem, and any other further details will follow later.
Kwangineko, familia ya Christine Nyakio mwenye miaka 24 aliyetoweka Ijumaa nyumbani kwake Ngong na kupatikana ameuawa inadai haki.
Apparently on Thursday, the kids in the apartments, they noted there was a man who tried to force her out of the house, and that was the last time she was seen in her apartment. I pray that justice is served. She didn't deserve to die. She was young. She was bright. She was the smartest sister